Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko na Mwijaku.
Yep.
Mwijaku bwana ameweza pia kuwapiga dongo wakina Diamond baada ya kusema kwamba wamenunua ndege.
Okay. Yep.
Nijua tu hawezi kunyamaza.
Yeah, of course, kwa sababu swala kama hilo ambalo linaongelewa afu mpinzani wake apiga hatua kubwa hivyo kizembe, yani mtu ambaye hamuelewi ya kwamba ana fake maisha, afu leo hii aje asikie amefanya amenunua jeti. Mwijaku kabisa anyamanze, wasanii wake wako chini.
Hawezi.
Wakati aweza akakubali kwanza hicho kitu hicho, akubali ninacho kabisa kwa asilimia zote.
Sasa Mwijaku bwana baada ya kusikia hizo tetesi za kwamba WCB bwana wamevuta pipa, akaja akaposti hapa ngoma ya Harmonize featuring Awilo Longomba na H Baba, na ilikuwa ni siku ya jana hiyo, ambapo ilikuwa na masaa 5 watu 385,000.
Yeah. Yep.
Masaa 5 watu 385,000. Akaja akasema kwamba muhemuko, hashtag muhemu.
Muhemko.
Anasema mfeki mfeki kununua hadi nyungo za kupaa, mturoge vizuri usiku, bati maumivu yako pale pale. Attitude number 1. Kwamba mfeki kununua hadi nyungo za kupaa,
Hadi nyungo. Kwa maana yake anamaanisha ungo.
ungo ndo nyungo za kupaa, yani wanafeki kununua mpaka nyungo za kupaa ili waturoge usiku vizuri,
Wa juu. Nyungo za kupaa. Wana feki waturoge vizuri usiku. Jamani. Kwa maana yake wakina Mondi wana feki. Kile kitu wanachokifanya ni cha uongo, hakina ukweli, hakina ukweli wowote kulingana na maelezo ya Mwijaku mwenyewe.
kutokana na maelezo ya Mwijaku.
Okay?
Akaendelea kwa kusema kwamba maharamia chali, maharamia waanza uchawi, maharamia waungama, ni kuomba msamaha tu.
Lazima wakubali. Watatubu huu mwaka.
Kwamba maharamia chali walipokuwa chali wakaanza uchawi, wameshindwa uchawi, sasa hivi waungama, tumetubu, tumenyoka, naombeni mtuhurumie Mwijaku, naombeni mtuhurumie Mwijaku.
Okay. Tumenyoka. Mwijaku ni wa moto. Tumenyoka.
Sasa baada hashtag hapa akaja akasema kwamba moja mara tatu dawa, yani dozi moja yasa kwamba jitahidini basi mvuke hata rekodi ya Zuchu, maana wanasema kwamba maana nyimbo ya Simba naona bado sana.
Ni dawa imeingia mara tatu.
Anasema halafu mashabiki mlivyo wazandiki, ikifika 1 milioni ndo haisogei tena, inakuwa kama kinyonga, ila sio ushabiki wala nini, ila msimfananishe Diamond na Harmonize, ni vitu viwili tofauti kabisa, na mtapata vidonda vya tumbo. Sio muda kwamba sio muda, maana jamaa kajiandaa, wacha Ramadhani ishe,
Da. Kwa maana yake
kwamba watapata Konde FC watapata vidonda vya tumbo, sio maana jamaa kajiandaa, wacha Ramadhani
sio muda iishe. Kwa maana yake nimeona hapa sema kwamba vunjeni hata rekodi ya Zuchu. Kwa Zuchu ana rekodi yake, kumbe itakiwa ivunjwe.
ile ya 1 week 110 million.
Okay. Kweli. Zuchu ni wa moto. Zuchu naye itembea kangoma likaotea kale.
Acha kasukari.
Ni kasukari hatari sana ise.
1 week 10 million.
Ni hatari. Wakati kina Mbosso hapa na kashirikishwa kabisa na Diamond mle Baikoko ina 1 week milioni 5.
Alafu Zuchu alikuwa peke yake.
Ilikuwa peke yake, si ndio hivyo yani?
Sasa na Zuchu sasa hivi anaenda.
Ana upepo asivi Zuchu hata akiachia ngoma hapa inatembea vya hatari sana. Kwa Zuchu bana naye kidogo asivi ana kipengele chake cha kushindanishwa. Anajitegemea kabisa. Kwa hiyo timu Wasafi wanawaambia timu nani Konde Gang FC wajitahidi kwanza ya Zuchu, alafu wanaambia kwamba ikifika 1 million ndio inaanza kwenda mdogo mdogo.
Wavunja hata rekodi.
Kwa nini hivyo lakini wanaulizana. Of course aga nyimbo nyingi zikifika za kibongo bongo zikishafika milioni 1 ni kama vile ndio target yao, yani kwamba target ikishafika 1 million afu anza kwenda mdogo mdogo.
Yani target yake ni 1 million.
Sasa ya nini itakuwa muziki mshambulie mwanzo mwisho, utembee. Yani msikome, yani tembeeni na beat mwanzo mwisho ifike mbali zaidi.
Kweli. Ifike mbali zaidi.
Ya kabisa.
Bwana, comment za watu hapa zimekuwa ni nyingi. Huyu hapa kaja akasema kwamba yani haina maajabu jamani, eti wanataka kuifananisha na wa ngo. Kwa sababu kwamba wanajisumbua tu. Anasema kwamba wanajisumbua tu. Anasema nyimbo ya Harmonize sasa hivi ndo kwanza ina views 400,000 na ushe ndani ya masaa 6 itafika 1 milioni kweli ndani ya masaa 8. Kwa sababu kwamba kumbuka Harmonize ndo na ndo anaanza, Monde alianza kitambo, huwezi jenga nyumba kwa siku moja, ndo mwanzo huo. Sasa kwamba hata masaa 24 sidhani kama itaweza kufikisha 1 milioni, maana haieleweki nyimbo yenyewe, bora hata alivyoimba H Baba ndo kidogo nimeelewa. Awilo yeye kafanya remix na huyo Harmonize ndo wi, yani wanaoisifia ni wanafiki tena wazandiki, maana wakiwa nyuma ya pazia wanaichamba kweli.
Kwa maana yake alipoimba yeye kamkubali H Baba.
Basi.
Hatari, kila mtu anajua na mtu wake anayemkubali. Kuna watu wanamkubali Koffi, remix alizoziweka mle ni za hatari. Kuna watu wanamkubali Harmonize alivyotiririka, ameimba fresh. Kila mtu anakuwa anaongea la kwake. Kwa hiyo haya mambo ya kumkubali, kila mtu amwache, kila mtu ana matoka yake.
Kweli.
Asimlazimishe mwenzake amfuate yeye.
Kweli.
Si unajua zile, kwa kila mtu anacheza na engo yake kwamba mimi namkubali nani huyu, nani aliyefanya vizuri, nani aliyeua. Kila mtu ana kwake mle.
Hapo mwingine akaja akasema kwamba Harmonize ndo anasema kwamba Harmonize ndo anaanza, yani katika watu angetakiwa wawe juu ya Diamond na wewe kwamba na wawe na connection nzuri ni Harmonize, maana yeye alikuwa ndo mtu pekee anayemfuata Diamond kokote na alikuwa anajua janja zote na anamjua vizuri Diamond, ila sasa kalewa umaarufu na kazi zero. Tumpe muda Rayvanny then utaona. Kwamba tumpe muda Rayvanny then tutaona.
Okay. Kwamba Harmonize alitakiwa kuwa mbali zaidi, alitakiwa kuwa juu kwa sababu alikuwa bega kwa bega na Mwamba. Of course pale Wasafi kipindi kile Harmonize matukio mengi, Diamond ukimwona ameenda kwenye event fulani, Harmonize kwa pembeni. Kwa alikuwa ni wana ambao walikuwa wanashibana. Kwa hiyo alikuwa anatakiwa atembee na maujanja yote ya Mondi. Lakini bado ni maujanja yapo na jamaa anafanya magoma. Hao wenyewe wanaonaje? Mbona ngoma kali? Mbona ngoma kali?
Kwamba wenyewe wanaonaje?
Hao wenyewe wanaonaje yani? Kwamba Harmonize kwamba Harmonize ndo kaishiwa?
Team WCB.
Hapana, ngoma ni kali, anatoa, anajua kuimba Mwamba, anajua kutunga, ni mtunzi mzuri, anaimba vizuri. Kwa maana yake mimi naamini bado kwenye game yupo sana.
Kweli.
Na simchukulie poa. Ni wa moto.
Kweli. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba mbona umepata muhaho kumfananisha kwa kipi? Kwa hao views wa kununua. Tulizeni kwamba tulizeni mbwembwe bwana. Anasema kwamba huyu mwingine anasema kwamba mimi huyu ama kama za kununua si anunue na yeye. Anasema nyimbo gani haswa ya kupata muhaho? Anasema kwamba where party today, where party today. Eti where party today. Sasa watu wanadharau.
Naona watu wanapata
Wanachukua tu baadaye eti sasa alivyoandika kwamba where yale anaandika where party today. Eti ndo where party today.
ile wasema I wanna show the party to, yani wanakuwa wanaandika vitu vya ajabu. Oya na oya, wanaandika oya. Oya, I wanna show my party today. Man, sio hatuna attitude.
Wasafi hawa yaani wanaandika vitu vya ajabu ajabu.
Watu wana mambo. Vitu tofauti na ngoma.
Wao wanasema hiyo ndio nyimbo ya sisi kutupatia muhao.
Watu wana mambo.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita nao, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.